Hii ni ziara mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi katika Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita Lucas Mazinzi, ambayo ziara hiyo ameifanya mkoa mzima kwa kila wilaya za mkoa wa Geita, akipita na kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na jumuiya hiyo, akianza na wilaya ya Chato na kuhitimisha katika halmashauri ya wilaya ya Geita, lakini akataja lengo la kuzungukia jumuiya hizo kwa mkoa wa Geita.
Lengo ni kuimarisha jumuiya, kuhamasisha uanzishaji wa miradi ili kila ngazi ipate miradi iweze jumuiya kujitegemea, lakini pia ni kuwaweka utayari kuingia katika mchakato wa uchaguzi. Unajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa chama na jumuiya zake, lakini kuwasihi wanajumuiya wa jumuiya ya wazazi wawe watulivu, wavumilivu, ili wasilete mmomonyoko ndani ya jumuiya ya wazazi.
Lakini mbali na kukagua miradi hiyo kama jengo la utumishi la katibu wa jumuiya hiyo katika wilaya ya Bukombe ambalo limefikia katika hatua ya kupauliwa, pia hakuishia hapo, ambapo kila wilaya alitoa vitendea kazi kwa makatibu katika ofisi zao ili kuhakikisha jumuiya hiyo inafanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa, pamoja na kutoa kadi za wanachama wa CCM kwa matawi yote.
Tumenunua kadi hizi hapa, tumewaletea ninyi, hatuwadai hata nauli, lakini pia hazina masharti. Tazikabidhi mwenyekiti, katibu na kamati ya utekelezaji ya wilaya watafanya utaratibu wa kuzigawa kadi hizi, lakini hazitoshi. Hapa tunaonyesha tu tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo tukaona tumewaletea kadi hizi, ikiwapendeza hata baada ya sisi kuondoka mtatupongeza hata kwa makofi matatu.
Katika ziara hiyo aliambatana pia na katibu wa mkoa katika jumuiya ya wazazi, naye akawaomba wanajumuiya wote kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na jumuiya zingine.
Kwa sababu sifa ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sifa ya mwanajumuiya ya jumuiya ya wazazi, alizungumza dada, swala la kusimamia maadili ni la kwetu, si ndio? Akikosea mwite, mnaongea wawili. Akikosea mwite kwenye kikao, mnamaliza mambo. Sisi sio watakatifu. Wanasema hakuna aliyekamilika chini ya jua. Atakuwa na mapungufu yake aliyotoka nayo kwa Maria Kambanja na Dominiki Mfala ambao ni wazazi wangu. Nitakuwa na mapungufu yale, nitakuwa na kiburi, nitakuwa na nini. Si mizizi, hata maandiko yameandika. Mrekebishe arudi kwenye mstari, tuendelee kuonekana kwamba sisi tuko pamoja. Nimepongeza, najua mahusiano yako vizuri.
Nao baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo katika wilaya ya Bukombe wakapongeza hatua hiyo ya mwenyekiti wa jumuiya mkoa kuwatembelea na wakasema ni jambo la kuigwa kwa viongozi wengine.
Kusema kwa kweli ni kiongozi ambaye ameacha alama na ndio mfano wa kiongozi. Kiongozi sio tu unakaa unasubiri tu muda wa uchaguzi. Anachokifanya, amefanya jambo jema, ameenda kuonana na wanachama kwanza waliomchagua, lakini pia kuhamasisha na kuona uhai wa jumuiya katika wilaya ambazo anaziongoza upo. Kusema kwa kweli ni kiongozi ambaye ni wa mfano na ametuonyesha mfano hata sisi tuliokuwepo wilayani.
Yaani tunasikia faraja, tunasikia vizuri, na huyu mwenyekiti anatakiwa awe ni mfano wa kuigwa, kwa sababu ndani ya wenyeviti wote takriban mimi nimemshuhudia mara ngapi? Mara tatu, lakini anakuwa ni mfano wa kuigwa kwa kuwa anatembelea kila wilaya. Yaani namshukuru sana kwa hilo na Mungu ambariki kwa hilo.
Mimi ni Nicholas Paul Yankando, Mbogwe TV.